Na muda P Diddy ukimwangalia unaona kabisa kama ni wakufungwa, naye afungwe tu. Hasa kama maskini ya Mungu, sisi Watanzania tumetoka tumeenda nyumbani kwake, unatuita juu, njoo tuangalie movie. Sasa Swizz Beatz alikataa akasema, "No, tu chill tu hapa hapa tukae nini tunywe nini." Sisi tukachill pale. Haya, tutakwenda juu kuangalia movie kufanya nini? Uwe movie. Sasa mafuta atakampakie nani? Mshenzi nini mbwa huyu?
Ya kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo sio ya kuposti kwa sababu yana feature inayoendelea mbele.
Yeah.
Na kwa hiyo ikabidi sio yeye, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Kuna muda P Diddy ukimwangalia unaona kabisa kama ni wakufungwa, naye afungwe tu. Hasa kama maskini ya Mungu, sisi Watanzania tumetoka tumeenda nyumbani kwake, unatuita juu, njoo tuangalie movie. Sasa Swizz Beatz alikataa akasema, "No, tu chill tu hapa hapa tukae nini tunywe nini." Sisi tukachill pale. Haya, tutakwenda juu kuangalia movie kufanya nini? Uwe movie. Sasa mafuta atakampakie nani? Mshenzi nini mbwa huyu?